2020 tarehe 3 mwezi wa 3 nilitoa utabiri wangu wa kwanza, nikasema kwamba Jadon Sancho ataenda Chelsea. Nikatoa na vithibitisho vyangu kibao pale. Na nakumbuka mashabiki kindaki wa kipindi kile, ndio Darajani inaanza, wakachukua ile point wakaipeleka mtaani kwamba lazima Sancho aje Chelsea. Big P ameshasema kule Darajani. Baada ya kutoa ule utabiri tarehe 3 mwezi wa 3 2020, Jadon Sancho alivyotoka Dortmund akwenda Chelsea, akaenda Manchester United. Mashabiki wa Darajani waliandamwa sana. Oh, mmetoa utabiri wa uongo, mnajifanya mna channel YouTube, mbona mmeongea uongo? Chelsea timu ndogo, cheki ameenda Manchester United, bla bla, zilikuwa kibao. Utabiri ambao niliufanya 2020 umekuja kutimia 2024. Mashabiki wa Darajani wa miaka ile ambao walidharaulika na kuonekana chaneli yao ya Darajani inaongea uongo, leo hii wanasimama vifua mbele wakiwauliza wale wapinzani, mko wapi? Tuliwaambia Sancho atakuja Chelsea, tuliwaambia Sancho ataperform Chelsea, na ndivyo anavyoperform. Kwa hiyo ni jambo la furaha sana. Sasa nataka niwaambie mashabiki wa Darajani wote kwa ujumla, wale wa miaka ile, wale kindakindaki na wale wa sasa hivi, kwamba mtakavyoenda kwa wapinzani waambie hivi. Pointi ya kwanza, hakuna mshabiki wa Chelsea asiyejua mpira. Iwe mimi nachambua, iwe wewe unayenisikiliza mshabiki wa Darajani, hakuna mshabiki wa Chelsea asiyejua mpira. Pointi ya pili, waambie Big P akitabiri hakosei. Itachukua muda lakini lazima itimie. Cha mwisho, waambie Chelsea is back.
Iyotesha mina babuze bonke bazotshela. Anginanto eningi mina ngihleka wonke umuntu ohleka nami phinde ngiveze lokugqibela. Ayebo sukela. Eh eh. Iyotesha mina babuze bonke bazotshela. Iyotesha mina anginanto eningi mina ngihleka wonke umuntu ohleka nami phinde ngiveze lokugqibela. Ayebo sukela. Eh eh.
Karibuni Darajani 1905, sema ambao tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Twende kazi. Game ya Southampton niliwaambia kwamba Enzo Maresca anacheza na mbinu mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Najiuliza huyu jamaa anawezaje kutwist mifumo ndani ya uwanja, kutwist wachezaji ndani ya uwanja bila kutambulika. Watu hamkunielewa. Sasa nataka niwaonyeshe jinsi mpira ulivyochezwa dhidi ya Spurs, alafu mgundue, je, amefungwa kwa bahati mbaya au kafungwa kwa mbinu za Enzo Maresca. Mfumo unaanza kama kawaida, mfumo wake unaojua 4-2-3-1, lakini beki wa kulia alianza Caicedo. Caicedo anatoka kulia anaingia kwenye kiungo anakaa na Lavia. Alafu Enzo anasogea kama kiungo mshambuliaji wa kushoto. Palmer anatoka namba 10 anashuka kama kiungo mshambuliaji wa kulia. Kwa hiyo kunakuwa na Caicedo, Lavia, kunakuwa na Enzo pamoja na Palmer. Alafu anamwacha pale mbele peke yake Jackson, alafu winga wa kushoto anatanua Sancho, winga wa kulia anatanua Neto. Cucurella haruhusiwi kupanda kama winga. Alikuwa anabaki nyuma na Badiashile pamoja na Colwill wanatengeneza back 3. Sasa angalia ngoma ilivyokuwa. Tunapigwa bao la kwanza, kosa la Cucurella, lakini sio kosa lake lililopelekea kufungwa, ni kosa la Sanchez. Sijui Sanchez alikuwa anafanya nini kuruka vile. Cross inapigwa V, Beki anapambana na striker, wewe unatokea kuudaka mpira, unadaka mpira gani? Baki golini ili ikitokea deflection uokoe. Unaufata mpira ambao unauona kabisa upo karibu yako. Wakatupiga bao la kwanza, wakatupiga bao la pili, tukachomoa goli la bahati mbaya ambao naweza nikasema halikuwa na move, lakini Sancho alijiongeza. Kipindi cha pili anatoka Lavia anaingia Gusto. Mnaweza mkasema kwamba ni kwa sababu Lavia alikuwa ameumia, lakini haiko hivyo. Hivyo ndio hivyo Enzo Maresca aliwaambia waandishi wa habari, lakini alimtoa Lavia kwa sababu ya tactics. Kivipi? Aligundua Lavia ni stopa anayekaa eneo moja na mtu mwenye uwezo wa kuzunguka ni Caicedo. Hilo la kwanza. La pili, alimuhitaji beki wa kulia ambaye atakaa na Son, kwa sababu unavyoenda kuriski kucheza mpira wa hatari lazima mtu akae na Son. Sijui unanielewa. Alafu kumbuka beki ya Spurs ambayo alikuwa anamtegemea mwenye uwezo wa kupanda na kushuka aliingia akaumia. Kwa hiyo akagundua tena winga ya kushoto haina hatari tena. Toa, anaingia Gusto. Sasa Enzo pamoja na Caicedo wanakaa kwenye kiungo. Enzo sio anacheza kama kiungo mshambuliaji wa kushoto, sasa hivi anakaa na Caicedo. Alafu Cucurella ndio anayetoka kwenye beki ya kushoto anaenda kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kushoto. Sijui mnanielewa. Tukapiga kwa staili hiyo, Spurs akapotea. Enzo Maresca akatwist tena. Angalia alivyo twist ili muweze kujua goli la pili lilivyotokana. Cucurella akawa anatoka kama kiungo mshambuliaji wa kushoto anaenda mpaka upande wa Palmer. Kwa hiyo unajikuta upande kule kuna Neto, kuna Palmer, kuna Cucurella. Kwa nini? Kwa sababu Gusto halikuwa haruhusiwi kupanda kwenda kusaidiana na Palmer na Neto. Kwa hiyo aliyekuwa anakuja kuwasaidia ni Cucurella. Kwa hiyo anaiua winga nzima ya upande wa kushoto. Cucurella akacheza upande ule, upande wa Palmer, akatoka, akarudi upande wake, kiungo mshambuliaji wa kushoto. Wakati Sancho amepewa ule mpira upande wa kushoto, Cucurella akatoka kiungo mshambuliaji wa kushoto akarudi mpaka beki wa kushoto. Kipindi hiko tayari Enzo Maresca alishagundua kwamba Bissouma anamaki Enzo Fernandez. Mara kwanza alikuwa na Mark Palmer. Palmer akawa anamkimbia, kwa akawa anamaki Enzo Fernandez. Kwa hiyo alichokifanya akawageuza nafasi. Caicedo alikuwa kiungo wa chini wa kulia akampeleka kushoto, alafu Enzo akaenda kulia. Kwa hiyo Bissouma akagundua Enzo Fernandez anacheza kiungo upande wa Caicedo. Sijui umeelewa. Akajua hakuna hatari sababu anamuona Enzo Fernandez. Caicedo wakati mpira umeenda kwa Sancho akamwona Cucurella ametoka kiungo mshambuliaji namba 8 ameshuka beki wa kushoto. Sasa ilimpasa Caicedo acheze kama anavyocheza Enzo Fernandez. Maana yake anakuwa na uwezo wa kuingia kuattack kwenye box. Kwa hiyo alivyoshika Sancho, Caicedo haraka akagundua inabidi niingie ndani ya box kama anavyocheza Enzo. Caicedo anaingia kwenye box, Bissouma anamwangalia Enzo Fernandez. Anagundua kwamba ngoma inapigwa ndani ya box, anayeitokea ni Caicedo, sio Enzo Fernandez. Anabidi aje kumkaba Caicedo. Ana slide, anachelewa sekunde hii. Hiyo sekunde moja ndo aliyokuwa anaitumia kumwangalia Enzo. Kwa hiyo sekunde moja ambayo Caicedo alitanua kuingia kwenye box ndio aliyochelewa kujua Caicedo anaingia kwenye box. Ndio maana alivyoenda akachelewa kupiga tako, ikapigwa tuta. Ndio maana unaona Caicedo baada ya ile penalti ananyanyuka anashangilia na Jadon Sancho. Yaani maana yake anamwambia Sancho, mbinu za Enzo Maresca zimekubali. Yaani kwamba nimecheza kama ambavyo alitakiwa kucheza Enzo akiwa kwenye ile nafasi. Hata uwe nani, lazima upoteane kwa staili hiyo. Angalia bao la Enzo. Sasa Bissouma anajiuliza, Cucurella anajiuliza Enzo Fernandez Anacheza kiungo wa chini wa kulia au kiungo wa chini wa kushoto. Kipindi hiko Werner anajiuliza, Cucurella anacheza kiungo mshambuliaji wa kushoto au kiungo mshambuliaji wa kulia, kwa sababu Cucurella anatoka kushoto anaenda mpaka upande wa Neto. Kipindi wanajiuliza sasa, Palmer akagundua kwamba inabidi nitafute njia ya kutengeneza nafasi kwa Sancho. Unaona kuna moja, Cucurella anaingia kwenye boksi, Enzo anaingia kwenye boksi upande wa Palmer, wanamwacha Jadon Sancho peke yake, yaani kana kwamba wanaukataa ule upande. Neto akajaribu kutia cross ikakataa, akatia cross ya pili ikakataa. Ile sio bahati mbaya, sababu angalia bao la tatu, tunapeleka move upande wa Palmer, Cucurella anaingia kwa attack box kumfata Palmer. Maana yake Spurs wanagundua mashambulizi yanapigwa kwa Palmer. Sasa Enzo alitakiwa na yeye aende upande kule kwa Palmer kumsaidia Palmer kupata watu wa kuwapigia pasi, lakini mbinu za Enzo Maresca akasema hapana, jifanye kama unaenda, ila baki position yako ile ile, ili Palmer atakapopata mpira ajue kwamba ana uwezo wa kukupitishia wewe ubakie free, au ainyanyue ndefu iende kwa Sancho abakie free. Sijui unanielewa. Palmer anapewa mpira, anagundua kwamba anatakiwa nikae na mpira ili kuwavuta mabeki. Anamtisha beki, anamgeuza, anaingia kwenye box, bado anawavuta mabeki. Alivyoingia kwenye box, mabeki wote wakaja kumkaba yeye, akagundua tayari nimeshawavuta. Maana yake Enzo yuko free, Sancho yuko free. Alitakiwa aipige V kwenda kwa Enzo Fernandez. Ndio maana unaona Enzo akawa anaiomba, bwana jomba, mbinu za kocha zimeshakubali, umeshawavuta, niko free, Sancho yuko free, leta pass. Palmer akafosi kupiga, ikadeflect, ikagonga, ikarudi kwa Enzo. Ni sawasawa akapewa pasi Enzo. Enzo yuko free kati ya outer. Haya mambo ya kutwisti wachezaji bila kubadilisha mtazamo wa uchezaji ni uwezo wa Enzo Maresca. Ndio maana ilifika sehemu Spurs walikubali matokeo, kwa sababu hawajui nani anacheza wapi ukimtoa Jackson. Mtu wa mwisho ambaye nataka nimuongelee ni Cole Palmer. Cole Palmer anachukua penati goli la 4. Nataka niwape picha ili muweze kuelewa hali aliyokuwa anaipitia pale. Kumbuka alikuwa anazomewa na mashabiki wa Spurs, walimrushia makopo. Anapewa penati ambayo anatakiwa afunge, sababu ni penati ya ushindi. Akifunga game imeisha. Kumbuka ana rekodi, kama endapo alikuwa akifunga ile penati ya 12 anakuwa amevunja rekodi na kuweka rekodi yake, mtu aliyepiga penati 12 katika ligi bila kukosa. Haijawahi tokea. Haya yote alikuwa ameyabeba pale kichwani. Yule mtoto akapiga penati ya Panenka. Kama anapiga akachopu. Cha! Foster kasafiri, kanyanyuka, anauangalia, anauona mpira unaingia, anatamani kurudi kuudaka, lakini niamini mimi, kwa ufundi uliopigwa, Foster angejaribu kurudi kuufata, angevunjika nyonga. Kuna ile mipira inapigwa, kipa unaishia kuuangalia tu, unasema hii ngoma nikiifata, ubongo, akili na mwili vimeshachanganyikiwa. Palmer ni dhahabu ambayo tumepewa Chelsea. Sancho akiweza kufika level hata nusu ya Palmer, Neto akiweza kufika hata level ya nusu ya Palmer, tukapata na striker anayejielewa, mfano Victor Osimhen, huu msimu kombe tunachukua.
Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Ni mimi Big P, sign out.